Naibu Waziri, dakika 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia fursa hii nami nichangie katika mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 22/23 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya njema, lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini katika nafasi hii ya naibu waziri. Lakini vile vile nishukuru bunge lako tukufu kwa kuendelea kutupatia mchango, mawazo, maoni ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha katika utekelezaji wa majukumu yetu. Lakini sambamba na hilo, nawapongeza sana na kuwashukuru watendaji wote wa wizara, vile vile wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Lakini vile vile namshukuru sana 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 Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango pamoja na Waziri Mkuu pamoja na kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Lakini pia natambua mchango mzuri sana ambao umetolewa na waheshimiwa wabunge wakati wakichangia bajeti yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kabisa kwamba muda hautoshi, lakini natambua michango ya waheshimiwa wabunge inalenga kwenda kutatua changamoto za wananchi walioko katika majimbo yao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunasema kwamba ili nchi yoyote iweze kuendelea ni lazima kwanza tuwe na huduma bora na za uhakika. Lakini kabla ya kuwa na huduma bora za uhakika ni lazima tuwe na miundombinu ambayo inaweza kutoa huduma hizo, lakini pia tuwe na sera safi, tuwe na utulivu wa kisiasa na sheria nzuri. Lakini haya yote yanawezekana kutokana na kiongozi mahiri mwenye maono na anayetaka matokeo chanya kwa Watanzania ambaye sasa tunaye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mambo mengi yanafanyika kwa kasi kubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Nasema hivyo kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu pekee minara 488 inaenda kufanyiwa upgrading ambayo ni takriban bilioni 9.76 ambayo imeandaliwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tuna dola milioni 150 ambayo inaenda kutekeleza mradi wa Tanzania Kidijitali, ambapo ukiangalia ni minara 763 inaenda kujengwa. Lakini vile vile kuna minara ambayo tayari imeshajengwa takriban 161. Lakini vile vile kuna minara ambayo haijawashwa imeshakamilika 181. Mheshimiwa Naibu Spika, haya yakishakamilika, changamoto zote za wabunge ambazo leo wameziongea hapa zitakuwa zimeisha kama sio kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, umeshuhudia waheshimiwa wabunge wamesimama hapa, wameongelea namna ambavyo tumefika kwenye majimbo yao, lakini vile vile maeneo ambayo tumefika katika majimbo yao wamejionea katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri, maeneo yao yamejumuishwa katika bajeti yetu. Kwa hiyo tukuombe kabisa, tuwaombe waheshimiwa wabunge tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga taifa letu. Kikubwa ambacho naweza kuongea Mheshimiwa Naibu Spika, kikubwa hapa ni uelekeo wa Tanzania. Tanzania tunayoenda nayo sasa ni Tanzania ya kidijitali, na Tanzania hii inaendana sambamba na ujenzi wa miundombinu ambayo inaenda kutoa huduma hizi. Miundombinu hii ni pamoja na mkongo wa taifa, lakini vile vile ni ujenzi wa minara kama ambavyo nimetaja, lakini vile vile katika zoezi la anwani za makazi na postcode ambalo Mheshimiwa Waziri ameongoza timu yetu ya wizara kuhakikisha kwamba tunafikia kiwango cha 106%. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa majukumu yetu haya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 98 ibara 61 J na M, ni katika kuhakikisha tunaweka mawasiliano kwa Watanzania ili waweze kufanya biashara zao, waweze kuwasiliana, kwa sababu tafsiri yetu ni kwamba mawasiliano ni uchumi, mawasiliano ni usalama, na mawasiliano ni haki ya kila Mtanzania kuipata. Na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunaenda kwa kasi kweli kweli kama ambavyo yeye mwenyewe ametuelekeza tufanye kwa utashi huo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya maeneo ambayo waheshimiwa wabunge wameyagusia, naomba niyajibu kwa haraka haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la TTCL ambalo limegusiwa na Mheshimiwa Tabasamu, TTCL hawajauza minara.
TTCL hawajauza minara, na kama ambavyo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri amesema kwamba TTCL tunaenda kuiwezesha ili ikasimamie miundombinu yote ya kimkakati ikiwemo na ujenzi wa minara na usimamizi na mkongo wa taifa, minara yote na miundombinu mingine yote ya kimkakati TTCL inaenda kusimamia. Kwa hiyo niliomba niweke ufafanuzi kwa namna hiyo katika upande huu, lakini vile vile naomba nitolee ufafanuzi jambo moja ambalo liliongelewa na Mheshimiwa Zuena, Mheshimiwa Bushiri kwenye swala la Mkomazi. Swala la Mkomazi tayari tumeshaliingiza katika utekelezaji. Kwa bahati mbaya katika bajeti iliyopita tuliliingiza. Kwa bahati mbaya watoa huduma hawakuweza kulichagua, lakini tumeliingiza kwenye mpango mahususi wa National Parks, ambapo sasa tunaenda kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu maalum ili mtoa huduma lazima apatikane kwa ajili ya kufikisha mawasiliano katika eneo hilo. Lakini vile vile swala jingine ambalo nimeona Mheshimiwa Condestus Chawe ameliongelea, kwa sababu ameongelea masuala ya teknolojia, na sisi tunahakikisha kwanza tunaweka sera safi ambayo ni wezeshi wawekezaji waweze kuja, lakini vile vile katika Fourth Industrial Revolution emerging technology hatuwezi kuzikwepa kwa sasa. Emerging technology ni kama vile artificial intelligence, blockchain technology, Internet of Things. Haya yote tunaenda kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira rafiki ili yote yaweze kufanyika, kwa sababu na sisi ndio uelekeo wetu wa Tanzania kwenda katika Tanzania kidijitali.
Asante Mheshimiwa Waziri. Asante sana kwa majibu mazuri.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.